Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Si tunasema mfano mama akinuna, jiko linasoma. Sebuleni panasoma, chumbani patasoma. CCM oye! Hapo inakuwaje? Kwa hiyo kama mama Dr. Samia angenuna, ina maana tusingekuwa na kazi zinaendelea, tusingekuwa na maendeleo ya shule, tusingekuwa na maendeleo ya vituo vya afya, tusingekuwa na maendeleo ya barabara, tusingekuwa na maendeleo ya umeme, tusingekuwa na maendeleo ya maji, ila kwa sababu mama anacheka. Mama anafanya nini? Anacheka. Mambo huku ni nini? Safi. Mwemwele mwemwele. Dr. Samia we. Dr. Samia we. Dr. Samia mwemwele mwemwele. Hapo vipi? Kwa sababu mama anafanya nini? Anacheka. Mama akinuna nyumbani hapaingiliki jamani. Kwa tumshukuru Dr. Samia kwa sababu amekuwa ni mama wa upendo ambaye ameamua kusambaza kakeki ka taifa kila kona. Hajasema aka kakeki nikapeleke Zanzibar. Amesema Songwe nao wapate, Mbeya nao wapate, Njombe nao wapate, Iringa nao wapate, kila eneo la Tanzania ipate. Kwa inaposhuka mkoani Songwe wanasema Ileje nao wapate, Songwe kule wilayani nako wapate, Mbozi wapate, Momba wapate. Ikifika wilayani hivyo hivyo. Ibaba nao wafanye nini? Wapate. Ibaba oye. Kwa hiyo tujue rais aliyopo madarakani ni mwanamama. Ipo tofauti kubwa kati ya mama na baba. Ipo tofauti kubwa kati ya uongozi wa mama na baba. Tunaelewana eh? Ndio. Baba akiona mtoto amemzingua, sasa mtoto wako ananisumbua, nenda naye huko. Anasahau kwamba na yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo inapokuja changamoto mtoto anakuwa ni wa nani? Kwa hizi changamoto zote ni za nani? Za mama. Hakuna namna, mama lazima akomae nazo kuhakikisha watoto wake wanafanya nini? Wanakuwa na hali nzuri. Ikija kwenye lishe, utapia mlo usiwepo. Ikija kwenye ustawi wa jamii, kina mama tunalea watoto siku hizi vizuri. Tukienda hospitalini tunafundishwa vizuri. Tukija kwenye huduma za hospitali siku hizi ushindwe wewe na uvivu wako tu kupeleka mtoto hospitalini. Lakini hata wewe mwenyewe huo shida yako kwenda hospitalini. Lakini tukiongelea maji siku hizi hauwezi kawa kama zamani mpaka ushuke sijui wapi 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 ukakingilize kwenye nini vile vipero. Ukakingilize. Saizi imepungua je? Ndio. Si ndio? Lakini aliyekuwa anapata mateso ya kwenda kwenye vipero ni nani? Mama. Mpo. Tupo. Mama amecheka, mama. Tata hapa anatembea kwa jeuri. Mnaziona zile nyaya? Nimefanya kazi kubwa kwa sababu ya Dr. Samia. Dr. Samia we. Lakini na penyewe msipokuwa na mtu mwenye akili wa kufuatilia vikifika wilayani mwafu. Sijui tunaelewana? Ndio. Sio habari ya mama kucheka tu. Mama akicheka, afu vikaja mkoani vimefika, mbunge akanuna, yani asipovifuatilia mbunge kule mkoani, afwa mwafwa. Vikija wilayani msipokuwa na madiwani sharp wa kufanya mitikasi, watoto wa mjini wanasema mitikasi, kwamba kuingia huku, kutokea huku, kuangalia kule, kuchungulia chini, hampati ngo. Kwa hiyo kuna mambo yanafika kwa sababu mheshimiwa diwani wenu ni mpambanaji. Ni kwa sababu ana mahusiano. Siku zote maisha ni mahusiano. Ukitaka nikupe bati lazima unichekee. Kwa hiyo hapa shoga yangu alinichekea.
Uongo katibu? Mheshimiwa jamani, wenzio huku na sisi tunataka. Uongo. Nikaambia shoga Kidawa usijali, mimi na wewe tena. Wewe fanya hivi, anza jenga tu, ukijenga ukifika mwisho pale juu pa kupaua niambie. Unajua kwa nini nimwambia ajenge? Ili awe na nguvu za kufuatilia bati. CCM oye! UWT oye! Ningemwambia nakuletea tofali za msingi, angeona uvivu kufika kwenye kuezeka. Mwalola, ingekuwa ni shida. Kwa mimi nikamwambia wewe sasa mwenyekiti, pambana. Jengeni, jengeni, jengeni. Mkifika kuezeka nitafuteni. Mbona alijenga? Akajenga kwa bidii. Mheshimiwa, tumeshamaliza. Nikamwambia okay, haina shida. Nakuja. Sisi tunaelewana napenda. Ndio. Kwa hiyo tunasema hivi, ukiwa kiongozi, wanasema wazungu wanasema be agent of change. Yaani wewe uwe ni balozi wa mabadiliko. Kwa kwenye uongozi wangu mimi, kitendo cha Ibaba kuwa na jengo, nasema asante Bwana Yesu kwa kuwa ulifanya njia ya kuhamasisha tu. Yaani kile kitendo cha kumhamasisha hapa dadangu mzuri Janet, nikamwambia fanya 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 jenga, akafanya na bidii akijua bati ipo. Na hii aliona mfano kwa mwenzie nani? Tufyaga Kafure. Yeye alijua hivi kwamba labda ni kwa Tufyaga tu, hebu ngoja nimjaribu mheshimiwa. Akakuta amenijaribu, nikajaribika. Kwa hiyo maendeleo oye! Nataka kusemaje? Si tunaona eneo hili tumekaa hapa leo eh? Yaani kuna mtu mmoja sijui alikuwa na mjinga sana au sijui alikuwa na akili sana, aliwaza akasababisha patokee. Sijui naeleweka? Kwa hiyo hata wewe pale ulipopewa dhamana, ni mwenyekiti wa tawi, ni katibu wa tawi, sijui ni mjumbe wa vitu gani, unayo dhamana ya kuhakikisha ndani ya uongozi wako kuna jambo unafanya. Nyie huku maeneo hata hajafika bei hiyo. Hivi hata mkachanganyishana 10,000 10,000 hampati eneo? Hampati shamba. Lakini kila mtu kwa 10,000 kake anataka ficho. Sasa chama kitajengwa na nani? Na nyie ndio wenye chama. Chama oye! Sinune kisa nimetaja 10,000. Sijui tunaelewana. Kwani jamani mwaka mzima mnashindwa kupata 10,000 ya chama? Leo unapeleka 500. Mwenyekiti, kale kajambo ketu kale 500 hiyo natanguliza. Mwenyekiti, ka 500 kengine yako nimeokota huku. Mbona vingine tunafanya? Ni mapenzi na mapendo kwa chama chetu. Yaani sisi tuwe agent of change. Kila mtu aseme agent of change.
Agent of change.
Agent of change. Wote mmeongea kizungu hapa, kwani kazi? Yaani muwe mabalozi wa mabadiliko, si ndio? Mabalozi wa nini?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.